Ndio maua ya Mama Samia hayo. Mheshimiwa Mkenda, jiandae. Mheshimiwa Bashe, jiandae. Mheshimiwa Mbarawa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa fursa hii. Maua mengine ya Mheshimiwa Dr. Samia anakuja kwenye elimu. Naomba kwanza kabisa niunge mkono hoja na vile vile niwapongeze sana watoa hoja, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba pamoja na kamati yetu ya Bunge na wabunge wote ambao wamechangia katika hoja iliyo mbele yetu hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa mimi nitajaribu kueleza kwenye elimu, lakini jambo ambalo limezungumzwa kwa namna moja ama nyingine ambalo linahusisha elimu, ujuzi na ajira. Limezungumzwa kupitia bodi ya mikopo, limezungumzwa kuhusu mfumo wa elimu na kadhalika. Nitajaribu kulielezea kwa yale ambayo yanafanyika sasa hivi kwa ajili ya kutatua changamoto hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba ingawaje elimu ni kitu muhimu, unaweza ukahitaji elimu hata kama uhitaji ajira wala uhitaji kujiajiri. Lakini ukweli ni kwamba wengi wanaosoma matarajio yao wakimaliza ni kupata ajira. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana tulionao ni wengi zaidi, watoto ni wengi zaidi. Huko tunakoenda kweli tunavyoambiwa demographic dynamic yetu, kama hatukujipanga vizuri, badala ya idadi ya watu tulionayo kuwa ni baraka, itakuwa ni changamoto moja kubwa sana. Vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaeleza maelekezo ya Rais na utekelezaji wake katika swala hili, tujue kwamba hapa duniani sasa hivi elimu na ujuzi ni kivutio vile vile, sio cha uzalishaji mali tu katika nchi, lakini cha kuvutia uwekezaji. Misamaha ya kodi sawa, miundombinu sawa, huduma za kiuchumi sawa, lakini wataalamu wanasema uwekezaji katika masuala ya teknolojia ya hali ya juu, uwekezaji unaoajiri vijana wengi, unahitaji nchi ambayo vijana wake wamesoma vizuri, wana ujuzi mkubwa na hivyo wanaajirika kirahisi sana. Kwa hiyo ni kweli changamoto ilielezwa na baadhi ya waheshimiwa wabunge hapa kwamba elimu yetu ikidhi matakwa hayo ya kuandaa vijana wetu kwenye ujuzi ni jambo muhimu sana kwetu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakumbuka Rais wetu alivyokuja kuhutubia bunge hapa tarehe 22 Aprili 2021, takriban mwezi mmoja na kitu tu tangu apishwe kuwa rais wetu. Katika ahadi alizozitoa kwa Watanzania, aliahidi kwamba serikali yake itapitia sera ya elimu na mafunzo ya 2014 pamoja na mitaala kwa ajili ya kuboresha elimu na kuandaa wanafunzi wahitimu wenye ujuzi utakaowezesha kujiajiri na kuajirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya ahadi ya rais wetu kazi imefanyika. Naomba sasa nieleze kidogo mageuzi haya ya elimu ambayo kwa kweli ni maagizo ya rais wetu na maono yake kwenye mfumo wetu na sera na jinsi ambavyo utatupelekea kutatua changamoto hii ya kutoa elimu ambayo hatimaye wahitimu wanapata shida kujiajiri, wanapata shida kuajirika. Na hii ni pamoja na mitaala ambayo tumebadilisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuanze kwanza na mfumo tulionao wa elimu sasa hivi. Mfumo wetu unaitwa 1 kwenye bracket 7 jumlisha 4 jumlisha 2 jumlisha 3 plus. Maana yake ni kwamba elimu ya awali mwaka mmoja, elimu ya msingi miaka 7, miaka 4 sekondari ya chini, miwili sekondari ya juu, halafu mitatu kuendelea elimu inayofuata. Ni mfumo wetu huu ambao kuna baadhi ya changamoto nitajaribu kuzieleza ambazo tunajaribu kuzitatua. Lakini la kwanza kabisa kwenye mfumo huu ni kwamba elimu ya lazima Tanzania tunayoifanya sasa hivi ni miaka 7. Kila mtoto ni lazima kwa amri akae shuleni mpaka amalize darasa la 7. Akiondoka shuleni tunahangaika na mzazi, tunahangaika na mtoto. Na umri wa kuanza shule ni miaka 6. Kwa hiyo mtoto akianza na miaka 6, akimaliza darasa la 7 ana miaka 13. Huyo akiacha shule tutajaribu kumtafuta, kama anataka kwenda sekondari tutapambana mzazi aende, lakini hakuna sheria inayomlazimisha kusoma, inayomlazimisha mzazi kuendelea kumpeleka shuleni. Kwa hiyo anamaliza elimu ya lazima akiwa na miaka 13, halafu tunasema elimu hii imwandae kuajiriwa, imwandae kuajirika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria yetu hairuhusu kuajiri mtoto wa miaka 13. Kwa elimu yetu ya lazima na umri wa kuanza shule, kwa kweli haumwandai mtoto kuajiriwa, labda aende sekondari, lakini sheria haimlazimishi kwenda sekondari. Huo ndio mfumo tulionao sasa hivi. Mfumo mpya baada ya sera ya elimu na mitaala, Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi elimu yetu itakuwa na mfumo ufuatao, na huu utaanza kutekelezwa rasmi 2027 2028. Elimu ya awali mwaka mmoja kwenye bracket, kwa sababu tunajitahidi kusambaza iweze kuwa ya lazima. Sasa hivi ni muhimu, lakini hatuwezi kuilazimisha. Elimu ya msingi itakuwa miaka 6. Elimu ya sekondari ya chini miaka 4. Elimu ya sekondari ya juu miaka 2 stroke au 3, nitaeleza. Na baada ya hapo kwenda kusoma tena 3+. Elimu ya msingi miaka 6, lakini elimu ya lazima sasa itakuwa sio miaka 7 tena, itakuwa ni miaka 10. Manake ni kwamba mtoto atakapoanza darasa la kwanza itakuwa ni lazima asome amalize elimu ya msingi miaka 6, na ni amri aendelee kukaa shuleni miaka kuanzia form 1 mpaka form 4. Haendi shule, tunabadilisha sheria, tunahangaika na mzazi, tutamtafuta mtoto arudi shuleni asome. Huyu mtoto akianza na miaka 6 shule, ambayo ndio umri wa kwanza darasa la kwanza, akimaliza form 4 atakuwa na miaka 16. Walao tumemsogeza karibu zaidi na umri ambao anaweza kajiajiri, karibu zaidi na umri wa kuajiriwa, karibu zaidi na norms za kimataifa. Zanzibar wenzetu elimu ya lazima ni miaka 10. Kenya sasa hivi nadhani ni miaka 9. Kwa wastani duniani nchi zote zinakimbilia elimu ya lazima miaka 9, 10 au 12. Sisi miaka 7 kwa kweli tumechelewa sana kusonga mbele huko. Na hili Mheshimiwa Spika litaanza kwa wale watoto ambao wako darasa la 3 sasa hivi, ambao wameanza na mtaala mpya. Wakienda darasa la 4, la 5, la 6 wamemaliza shule ya msingi. Kwa 2027 itakuwa ni lazima wale waende form 1 na kuendelea. Ndio maana uwekezaji kwenye shule, kwenye miundombinu, hasa kupitia wenzetu wa TAMISEMI ni mkubwa na utaongezeka. Kuwa na shule ya sekondari katika kila eneo ambalo mtoto anaweza katembea na kufika shuleni kusoma, ili wote wamalize shule wakiwa na miaka hiyo 16. Sasa kabla sijafafanua zaidi, nieleze kidogo katika mitaala, na haya ndio maono ya rais wetu. Maana alisema fanyeni elimu tuhakikishe mtoto anaajiriwa, na kabla hata hajahutubia bunge hapa alizungumza tarehe 6 mwezi wa 4. Katika elimu ya msingi, na hili limezungumzwa humu ndani, Kiingereza kitaanza darasa la kwanza, kitafundishwa kimawasiliano zaidi, alafu baadaye ndio kanuni. Baada ya kuanza kukazia kanuni, unamueleza verb, unamueleza adverb, unamueleza nouns, past tense, present participle tense. Mtoto anakaa haelewi, lakini ukienda sasa hivi kwenda kujifunza Kimasai, ukajifunza mawasiliano, utaanza kuongea Kimasai. Sasa matokeo yake mtoto anamaliza darasa 7 Kiingereza aongee. Tunaanza darasa la kwanza na tunabadilisha namna ya kufundisha kimawasiliano. Lakini Mheshimiwa Spika, katika lugha sasa hivi kuna options. Option unaweza ukaongeza lugha ya kigeni, ukiacha Kiswahili, Kiingereza unaweza ukaongeza Kifaransa kama unataka, na walimu wapo na tutajitahidi wawepo. Unaweza ukasoma Kiarabu kama kuna mwalimu utaenda kusoma pale. Unaweza ukasoma Kichina. Tumeongeza options kwa ajili ya ukalimani, nalo lisemwa hapa, ili watoto wakimaliza waweze kwenda duniani mahali popote kutafuta ajira, lakini Kiingereza bado kitafundishwa vizuri zaidi na kuendelea. Sasa baada ya kumaliza elimu ya msingi, sekondari inagawanyika matawi mawili, mikondo miwili, mkondo wa elimu jumla na mkondo wa elimu ya amali. Amali ni masuala ya kazi, mafunzo ya kazi, ndio yale tunayoita sasa hivi ufundi na ufundi stadi. Ufundi ni kama technical secondary school tunazungumzia, ni mambo ya uhandisi. Ufundi stadi ni mafunzo mengine ya kazi kama mapishi, kama sports academy, music academy, fisheries, kushona nguo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mafunzo ya amali ni seti kubwa. Humo ndani kuna ufundi na kuna ufundi stadi. Na sasa hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari tumeanza ujenzi wa shule 100 za ziada za ufundi Tanzania. Sio amali, ni amali ufundi, na tumezipeleka kwa wale wabunge ambao katika wilaya zao VETA inajengwa kwa mbunge mwenzake, yeye hana chochote, yeye tunampelekea Technical Secondary School. Sio secondary school ya amali tu, lakini ni amali ya ufundi. Hawa wakimaliza form 4, mafunzo ya amali, anacho cheti cha form 4 na ana cheti cha NACTVET, watu wanakiita cha VETA. Kama umejifunza wiring, unamaliza form 4 tayari unaweza kwenda kazini, unaweza ukafanya wiring kwenye nyumba. Umejifunza ufundi magari, tayari unaweza kuingia kufanya shughuli za ufundi magari na kadhalika, Mheshimiwa Spika. Na huyu akimaliza mkondo wa amali, labda niuelezee zaidi, akienda form 5 atasoma miaka 3, atatoka na diploma na cheti cha form 6 kama ilivyokuwa DATEC. Leo tunakamilisha taratibu za kujenga polytechnics, moja Mwanza, nyingine Kigoma, nyingine Mtwara, nyingine Zanzibar. Hapa Dodoma tumemaliza kujenga. Hivyo vitakuwa kama ilivyokuwa DATEC ya kutoa tu diploma, lakini waliomaliza form 4 mafunzo ya amali hasa yale ya ufundi, amali ufundi, wataenda kule kupata diploma, kwa sababu ukweli ni kwamba nchi yetu bado inahitaji sana technicians. Tumeona wakati wa kujenga bomba hili kutoka Uganda kwenda huku, na viwanda vingi vinapokuja wanasema hapa kwenu tunahitaji technicians, lakini tunapata shida sana kuwapata. Sasa nchi imejiandaa kwa maelekezo ya rais wetu kwenda humo. Huyu atakapomaliza anaweza akaenda kufanya shughuli nyingine zozote mahali popote. Kwa hizi polytechnics mpya ambazo ziko kwenye blueprint tutakamilisha, fedha zipo na kushukuru sana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, zimeshatengwa kujenga hizo polytechnics hizo nne. Shule ya ufundi Dodoma, nitawalika wabunge siku nyingine mkija mkaione, tumekamilisha, tumekabidhi DIT, lakini ita specialize tu kwenye diploma, watakaomaliza sekondari za ufundi kwenda kupata diploma na cheti chao cha form 6. Lakini zaidi ya hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mnavyofahamu sasa hivi kwa maelekezo ya rais wetu, mikoa mingine yote ambayo ilikuwa haina kampasi ya chuo kikuu tunajenga matawi ya chuo kikuu, lakini kule tutaenda kupeleka degree ambazo ni za amali, sio academic, zina mwelekeo wa kuandaa mtu haraka kwa kuajiriwa. Kwa hiyo Njombe UDOM inakwenda, Singida Tanzania Institute of Accounts, Manyara Institute of Arusha Accounts na inaitwa Ruvuma hiyo hiyo, Mwanza chuo cha ardhi, Kigoma tuna MUHAS. MUHAS udaktari pamoja na kwamba ni academic, lakini kwa kweli ni amali. Unajifunza huku unatumia kavada kupasua na kujifunza kila. Ukimaliza una ujuzi wa kwenda kuanza kazi tofauti na academic degree. Kwa hiyo mwelekeo wote hizo tunakoenda huko Kigoma, Kagera University of Dar es Salaam, Tanga Mzumbe wanakwenda, Katavi, SUA, Lindi UDSM, Rukwa tunaenda MUST pale Mbeya, tunaenda Tabora, Shinyanga, Simiyu. Na upande wa Zanzibar University of Dar es Salaam imeenda ile Institute of Marine Science kwa ajili ya kuipanua kwa sababu hiyo hiyo. Na upande wa Mtwara chuo cha ualimu vile viwili, Mtwara kawaida na Mtwara ufundi, vinaunganishwa navyo vinakabidhiwa MUST Mbeya kwa ajili ya kuwa ni chuo kikuu, kampasi ya chuo kikuu, lakini na yenyewe itakuwa inatoa digrii za elimu amali, lakini amali ufundi kwa ajili ya kuandaa vijana wetu kwenye ajira. Haya yote ni matunda ya maono ya rais wetu, kwa sababu tusipoanza hivi sasa hivi, population dynamics ya nchi yetu na Sub-Saharan Africa huko mbele, kwa kweli hali ni ngumu sana. Tunapojiandaa hivi kwa mfumo wetu wa elimu, dunia utakuwa ni uwanja wa ajira kwa vijana wetu. Hata wakati wawekezaji wanakuja hapa, vijana wetu wanaweza wakatoka kwenda kupata ajira mahali popote duniani. Maua yake rais wetu kwa kuliona hili mapema. Na labda nimalizie, Mheshimiwa Mwenyekiti, duniani baada ya maelekezo ya rais aliyotoa hapa bungeni, Umoja wa Mataifa ukatangaza mkutano mkuu wa viongozi wa nchi wa elimu duniani. Walivyokuja kutuambia, tukasema mnataka kudandia, treni imeshaanza mwendo, tutakwenda na nyie lakini tutatangulia. Afrika mwaka huu ni mwaka wa elimu dunia, kwa upande wa Afrika. Lakini utaona mazungumzo ni haya haya ambayo kwa kweli sisi tayari tumeshajiandaa. Na wote wanasema tujiandae kuongeza ujuzi katika elimu, jambo ambalo rais wetu alishatoa maelekezo, utekelezaji umeanza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante.